Hello guys, once again it's your boy Anwar Said, and today tupo kwenye part 2 katika currency zetu, ambapo hapa tutaongelea kuhusu pair zinazotumika katika trade, yani ni pesa kwa pesa tuseme, pesa ambayo inayotumika kubadilisha pesa nyingine au pesa inayotumika kuuza au kununua katika pesa nyingine. Tuna major currencies, yani ambazo ndio base au ndio mama wa forex ambazo utazikuta zinatumika sehemu nyingi sana au na watu wengi sana, forex traders wengi unakuta wanazitumia. Ya kwanza ni Euro USD. Tukizungumzia Euro USD nina maana ya kwamba ni pesa ambayo ipo katika bara la Europe na USD ni US dollar, United States. Hii ndo pair kubwa sana miongoni mwa pair ambazo zinatumika. Pia tuna USD JPY. Hii USD ni ya Marekani, JPY ni Japan. Unaona? Tuna GBP USD, tuna USD CHF, tuna USD CAD, yani hii ni CAD. Tuna AUD USD, tuna NZD, tuna USD. Hapa ndo utaona kirefu chake. Kama hapa kuna New Zealand, umeona? Yani hapa ni pesa ambayo inatumika katika nchi ya New Zealand na pesa ambayo inatumika United States USD. Umeona? Hizi ndo major pairs ambazo zinatumika katika forex. Kwa hiyo hapa tutazungumzia moja baada ya nyingine. Sasa huu ndo mfano halisi wa forex, foreign exchange. Wewe ukitaka dola lazima uwe na pesa ambayo utabadilisha ili uipate hiyo dola. Mfano kama una pesa ya euro lazima utaiuza euro ili ununue dola. Kama una euro unataka JPY lazima uiuze euro ili uinunue JPY. Ndio maana ya kuuza na kununua pesa. Mfano wa kwanza huo. Pair zipo nyingi sana, yani pair zipo nyingi zaidi hata 20, 30 huko. Lakini kabla ya kutrade unatakiwa uchoose your best pairs ambazo kwa ukanda wako au katika nchi yako inakuwa ipo suitable sana katika muda fulani. Umeona? Unatakiwa ujue pair inatumika, hii aina fulani ya pair, mfano Euro USD inatumika katika muda gani ambao utakuwa una faida. USD JPY inatumika katika muda gani ambao hautakuwa na hasara kwako. Hivyo vitu vyote utakuwa ni kuzingatia na tutaelezana polepole, lakini sasa hivi utakuwa ujue maana ya pair. Yani kabla ya kutrade ujue maana ya pair ni nini. Ndio hizo, kuna major currencies, kuna euro crosses, yen crosses, hizo zote ni za kuzingatia. Mfano hapa tunaonyeshwa pair gani ambazo zinatumika sana katika soko la forex au ni currency gani ambayo inatumika sana katika soko la forex. Ya kwanza, currency kubwa ambayo inatumika kwa exchange to buy au to sell ni USD. Hii ni dola ya Kimarekani. Ya pili ni euro. Tunakuja na JPY, GBP, AUD. Umeona? Mwisho kabisa huku tuna CAD, afu kuna hizi others ambazo ni minor pairs, pair ndogo ndogo. Ni asilimia 62 ya USD ambayo inatumika katika soko la trade. Yani ni major pair ambayo, yani ni major currency ambayo hauwezi ukaikosa katika kila pair. Ni almost kila pair utaikuta inatumika kwa sababu ni yenye faida na yenye mzunguko mkubwa. Tunajua wazungu ndo wanashika dunia. Sasa hapa tuna forex trading session ambazo hutumika katika nyakati tofauti ili utrade. Ya kwanza ni Sydney session, tuna Tokyo ambayo ni ipo Asia, tuna London session na New York session. Hizi ndo session nne Ambazo zinatumika katika trading. Yaani hizi kila tuseme mfano saa 1 mpaka saa 5 ina jina lake. Mfano ndo Sydney session, Tokyo session ina muda wake, London session ina muda wake, New York session ina muda wake. Hivyo vyote tutaona ni muda gani wa kutrade session, yani ni session gani inatradiwa katika muda gani, ili usijichanganye. Yani unakuwa kabisa unajua sasa hivi ni saa 11 nipo kwenye New York session, sasa hivi ni saa 9 nipo kwenye London session. Ndivyo inavyokuwa.